TAWJA imeyapata, na hii ni kutokana kwa uwepo wa mifumo ya usawa wa kijinsia hapa nchini kwetu.
Idadi kubwa kabisa naweza kusema ya nyongeza ya majaji, na hii lazima nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ilifanyika kati ya mwaka 2021 na 2025. Mwaka 2021 kulikuwa kuna majaji 17 wa mahakama ya rufani, na 2025 majaji wa rufani idadi iliongezeka kutoka 17 hadi 40.
Wapo wanawake, watoto na wanaume wanaopitia vitendo vya ukatili wa kijinsia au kimwili, lakini hawatoi taarifa kwenye vyombo vya sheria ili hatua ziweze kuchukuliwa. Aidha, baadhi ya mila na desturi katika jamii zimekuwa zikitumika kuwakandamiza waathirika, na hali hii ya waathirika wa vitendo vya ukatili kutotoa taarifa kwenye mamlaka husika inachangia kushamiri kwa vitendo hivi. Kwa napenda kutoa wito kwa Watanzania wote kuibua taarifa kuhusu vitendo vya ukatili ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi ya wahusika. Jambo la tatu ni kujenga tabia ya kutambua na kusherehekea mafanikio ya wanawake katika jamii ili kutoa hamasa kwa wasichana na wanawake wengine kujifunza na kuiga mifano hiyo. Tunayo mifano ya wanawake hapa nchini waliofanya vizuri katika fani mbalimbali. Tukianza na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza mwanamke. Lakini pia alikuwepo Bibi Titi Mohamed, mwanamke aliyekuwa jasiri, mstari wa mbele katika kupigania uhuru wa nchi yetu. Lakini pia Mheshimiwa Julie Manning, mwanamke wa kwanza Mtanzania kusoma sheria na baadaye kuwa jaji wa Mahakama Kuu. Yuko miongoni mwetu Mheshimiwa Jaji Eusebia Munuo, jaji wa kwanza mwanamke Mtanzania wa Mahakama ya Rufani. Napenda kutoa wito kwa majaji na mahakimu wanawake nchini ambao wako katika utumishi na waliostaafu kuhakikisha wanajiunga au wanahuisha wanachama wao wa TAWJA kwa kulipa ada. TAWJA inahitaji mshikamano na ushiriki wa wanachama wake wote ili kufikia malengo yake. Ninafahamu kuhusu changamoto ya ufinyu wa muda kwa wanachama walioko kwenye utumishi. Hivyo ninashauri kuendelea kutumia uzoefu wa wanachama waliostaafu katika kutekeleza baadhi ya majukumu ya TAWJA. Lakini pia Mheshimiwa Jaji Mkuu ametukumbusha hapa, teknolojia ya kisasa itumike katika kufanya kazi za TAWJA hata baada ya saa za kazi. Idadi ya majaji na mahakimu wanawake waliokuwepo miaka 25 iliyopita hakika ni ndogo ukilinganisha na sasa. Hivyo endapo wote watakuwa wanachama hai, TAWJA itaweza kupiga hatua kubwa katika kufikia malengo yake. Lakini nimefurahi pia Wizara ya Katiba na Sheria iko hapa, nanyi ninawaomba msaidie baadhi ya shughuli za TAWJA ambazo ni kipaumbele kwa wizara, lakini pia zinawiana na malengo ya TAWJA. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejizatiti kuimarisha usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake hapa nchini kwa kuanzisha Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ambayo inasimamia masuala ya usawa wa kijinsia. Lakini vile vile serikali ya Tanzania imesaini na kuridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa inayotambua na kulinda usawa wa kijinsia. Na serikali ya awamu ya sita chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imedhihirisha kwa vitendo dhamira yake ya kuboresha utendaji katika utoaji haki, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha usawa wa kijinsia katika ngazi mbalimbali za uongozi wa mahakama na sekta nyingine katika nchi yetu.